Karibu ni Jumanne ya tarehe 18 Februari 2025. Ujambo, mimi ni Joseph mwana wa Isangura nikukaribisha tuweze kuiangazia kwa muktasari habari kubwa zilizoandikwa katika magazeti siku ya leo, na nikianza na gazeti la Nipashe. Nipashe wameandika wananchi wanaoshtaki serikali waongezeka, mwanasheria mkuu aguna akioji utendaji. Ni habari ukurasa wa tatu, naambiwa wananchi wanaoishtaki serikali wamezidi kuongezeka, lakini pia mwanasheria mkuu anaguna akioji utendaji. Ni habari ukurasa wa tatu. Lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha washtakiwa watano wa mauaji aliyekuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilolo mkoani Iringa, Christina Kibiki wakifikishwa kwa mara nyingine katika mahakama ya wilaya ya Iringa hapo jana. Kuna habari pia hapa ukurasa wa nne wameandika umma wa Afrika kotini, kesi mauaji katibu wa CCM ikiahirishwa tena. Ndio hiyo habari, picha pia ikiwa hapo juu, umma wa Afrika kotini, kesi mauaji katibu wa CCM ikiahirishwa tena. PPP sasa kutumika kuwekeza mabasi 1500 mwendokasi Mbagala. Ni hayo yaliandikwa katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi wameandika mageuzi mapya. Gazeti Mwananchi habari kubwa wameandika mageuzi mapya. Ni mageuzi yapi hayo? Ukurasa wa nne wanakwambia serikali yatangaza mkakati maalum kuboresha barabara majiji matano na miji mitatu nchini kunufaika. Ni utekelezaji wa agizo la Rais Samia kupunguza foleni. Wachumi waeleza tija zake kwa taifa, wakigusia athari za kiuchumi na kiafya. Ni habari ukurasa wa nne hapa ikionyesha habari picha ujenzi wa miundombinu unaoendelea wa mabasi ya mwendokasi na madaraja ya juu ambao unaendelea katika barabara nyingi hapa jijini Dar es Salaam. Lakini hapa hii ni habari picha ikionyesha barabara ya Nyerere jijini Dar es Salaam. Na hapa kuna nukuu moja hapa tuisome, ni nukuu ya Machuki Msamba. Huyu ni mwenyekiti wa chama cha wenye marori Tanzania, anasema bandari yetu tayari imeboreshwa, lakini kuboreshwa bandari sio kuboreshwa kwa barabara. Achana na barabara za katikati ya jiji, sisi tunaomba kuboreshewa barabara ya kuanzia Kibaha hadi Chalinze Pwani, ambayo ni shida kubwa kwa wasafirishaji. Kumbe kuna barabara ambayo ni shida. Anasema kwamba wao wanaomba kuboreshewa barabara kuanzia Kibaha, Chalinze na Pwani ambapo barabara ni shida sana. Lakini pia kuna HELB yatoa shilingi 8.2 trilioni kwa miaka 20. Hii ni bodi ya mikopo ya elimu ya juu nakwambia imetoa shilingi trilioni 8.2 kwa miaka 20. Habari ukurasa wa pili, ambapo waziri mkuu jana akiwa akihutubia alisema kwamba bodi ya mkopo imetoa trilioni 8.2 kwa miaka 20. Muswada NHIF kuleta kicheko kwa wananchi, ni habari ukurasa wa 8. Siri wanawake kuwapa wenza wao zawadi hizi. Ni zawadi gani hizi? Naona hapa kuna soksi, lakini pia kuna boksa. Kuna undani gani hapa? Boksa hizi nguo za ndani, unaambiwa kwamba siri wanawake kuwapa wenza wao zawadi hizi, ni habari ukurasa wa 13. Na sasa tuone katika gazeti la Uhuru wameandika nini kwa siku ya leo. Gazeti la Uhuru kwa siku ya leo wameandika trilioni 8.2 zatumika HELB ni zile zilizotumika kugharamia wanafunzi tangu kuanzishwa bodi ya mikopo, na asema wanafunzi 830,000 wamenufaika kwa mfumo huo. Aipongeza NMB na kuzitaka taasisi zingine kuiga. Ni habari ukurasa wa pili. Trilioni 8.2 zatumika huko katika bodi ya mkopo. Dr. Biteko atoa maagizo EWURA. Ni maagizo gani hayo? Lakini pia hapa kuna habari ukurasa wa tatu, Dr. Mpango, Tanzania ni bora kwa uwekezaji. Hapa pia ikionyesha habari picha, makamu wa rais Dr. Philip Mpango akiagana na ofisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Innovo ya Uingereza Paul Woodman na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Meko Nasar Sheikh Baada ya mazungumzo Ikulu Chamwino mkoani Dodoma hapo siku ya jana. Ni hizi zilizoandikwa katika gazeti la Uhuru. Lakini pia tutamatishe katika gazeti hili la Uhuru katika ukurasa wa 17 ameandika ashikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mtoto miaka 7. Polisi mkoani hapa linamshikilia kwa upelelezi mtu ambaye jina lake limehifadhiwa kwa tuhuma za mauaji ya mtoto wa miaka 7 anayefahamika kwa jina la Almini Bernard. Ni habari katika gazeti la Uhuru. Na sasa tuangazie gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo wameandika kitu gani? Habari kubwa katika gazeti hili wameandika BOT uchumi umetulia, Benki ya Tanzania uchumi umetulia, yataja sababu mapato ya Zanzibar yavuka lengo, ni habari ukurasa wa pili. Lakini pia Dr. Mpango asema Tanzania nchi bora kuwekeza. Dr. Mpango anasema Tanzania ni nchi bora kuwekeza. Yote ni kwa ajili ya Bank of Tanzania ambapo uchumi wake umetulia. Lakini pia katika ukurasa wa 4 wameandika Biteko aagiza EWURA isimamie ajenda Mission 300, ni habari ukurasa wa 4. Lakini pia ukurasa wa 8 wameandika raia wa Malawi adakwa na kilo 84 meno ya tembo, ni habari ukurasa wa 8. Lakini pia wanafunzi 830,000 wakopeshwa elimu ya juu, ukurasa wa 7. Tutamatishe katika gazeti la Habari Leo wameandika kasi yaongezeka miradi kukabili msongamano, ni ukurasa wa pili. Ni katika miji mikubwa mambo ya anza ujenzi BRT bandarini. Na kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza kuhusu masuala ya matumizi ya nishati safi ya kupikia kwenye mkutano wa kawaida wa 38 wa wakuu wa nchi na serikali ya Umoja wa Afrika AU Addis Ababa nchini Ethiopia hapo juzi. Ni yale yaliyoandikwa katika kurasa za juu kabisa za magazeti siku ya leo, na sasa tuangazie kurasa za nyuma.